Katika sehemu ya kwanza, somo la mchawi katika ndoto, nimekuambia kwamba nitakufundisha jinsi ya kukabiliana na mchawi katika ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukielewa kwamba kama vile nimefundisha, ndoto ni kule kuona mchawi kupitia kwa roho yako, ukaona mchawi akiwa aidha amevaa umbo la mwanadamu ama umbo lolote lile. Kwa hivyo kile kitendo cha kuona mchawi katika umbo lake ndio inaitwa ndoto. Sasa nataka nikuambie ni jinsi gani ambao unaweza ukakabiliana na mchawi ukimuona katika ndoto yako. Namba 1, unafaa kufahamu kwamba kama Mkristo umepewa mamlaka. Inasema kwamba nimewapa mamlaka ya kukanyanga nyoka na inge. Penginepo ukisoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 14 na mstari wa 14. Biblia inasema hivi, lolote mtakaloomba kwa jina langu hilo nitawapa. So ukaelewa kwamba ukiomba Mungu ya kwamba ukabiliane nao wachawi na uwashinde, Mungu atakupa kukabiliana nao na utashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu uko na mamlaka ndani yako ya kuamuru chochote na kikue hivyo hivyo. Ndoto unapoiota ujue kwamba hauwezi ukajua inaweza kutokea wakati mgani. Wakati wowote ile ndoto inaweza ikatokea. Gideoni akawa ameambiwa na Mungu aende katika kambi ya Wamidiani. Na alipofika kule, Biblia inasema kwamba akakuta watu wawili wakisimuliana ndoto. Mmoja alikuwa anasema kwamba nimeona mkate wa shairi ukiangukia kambi letu. Na yule mwingine akamwambia kwamba bila shaka huyo ni Gideoni na atatupiga na atatuangamiza. Usiku huo huo Gideoni akatokea akaenda akawapiga wa Midiani na akawaangamiza. Ameota usiku, wameota usiku, lakini huo usiku ikatokea hivyo hivyo. Kwa hivyo ndoto ina wakati ule itatokea, itatokea lini ama lini. Inaweza kutokea hata wakati ule ule. Na ndio sababu ni vizuri kujua kukabiliana na wachawi katika ndoto na kukabiliana na ndoto yoyote ambayo unapatana nayo katika maisha yako. Namba 1, unafaa katika kukabiliana na ndoto ambayo umeiota, unafaa ujue kwamba hii ndoto nimeiota ni nzuri ama ni mbaya. Na kwa sababu leo naongea somo ya mchawi katika ndoto, bila shaka naongea katika ndoto mbaya ambazo zinaletwa na wachawi, ambazo zinaletwa na ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kwa mfano ni mchawi umemuona, ndio huyo anakuja na amevaa umbo tuseme ya nyoka, haujajua ni nani, hata hufai kujua ni nani. Lakini cha maana kile ambacho unafaa kujua ni kwamba hii ndoto ni mbaya. Nimeiota lakini hii ndoto ni mbaya. So cha kufanya unafaa useme na kufunga ewe mchawi katika jina la Yesu Kristo, ama na kukausha. Ukimfunga, Biblia inasema kwamba chochote mtakachofunga hapa duniani na mbinguni kitakuwa kimefungwa. Kwa hivyo hiyo roho yake itafungwa hapo hapo, itakauka, na wengine huwa wanafariki hapo hapo. Na kama ni kazi mbaya alikuwa amekuletea katika maisha yako, unafaa useme kwamba nasabaratisha hiyo kazi, nasabaratisha chochote ambacho mlikuwa mmekipanga, na bila shaka kitasabaratika. Kwa maana Biblia inatuambia kwamba katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 14 ya kwamba chochote mtakachoomba kwa jina langu, ukiomba chochote ukipitia kwa jina la Yesu Kristo, bila shaka utatendewa. Kwa maana njia tu peke yake ambayo ni ya kupitisha maombi ni jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unafaa uelewe kwamba kama umeota ndoto usiipuuze. Usiseme kwamba hii ni ndoto tu, kwa maana kuna watu wengi ambao waliota ndoto na wakasema jamani, hii ni ndoto tu, hakuna chochote. Baadaye yale mambo yakawapata. Ndoto ni bayana, ndoto huwa inatokea. Kwa maana ndoto za siku hizi sio kama ndoto za zamani. Siku hizi ni kuona kupitia kwa roho yako. Ukawa umeota ndio, na kwa sababu roho yako ilali, unaona vitu fulani fulani hivi, fulani fulani hivi. Na kwa sababu umeweka katika usingizi mzito wa kichawi, unakuwa huwezi kuinuka, huwezi ukafanya chochote. Siku ukiinuka unakumbuka, mbona niliota kitu fulani? Kwa hivyo ukiota kitu fulani usipuuze. Ni vizuri kufuatilia. Kama ni mchawi mfuate. Hata penginepo, hata kama hujamjua ni nani, amka na useme nimekujua wewe mchawi. Hapo ataongopa sana.
Ama namba 2, kama hujamjua na unataka kumjua, uombe Mungu kwa jina la Yesu Kristo, kama vile nimekufundisha katika kitabu cha Yohana 14 na 10, umwambie kwamba nataka katika jina la Yesu Kristo nimjue mchawi ni nani, na bila shaka utamjua. Ama useme namfua umbo ambao amevaa huyo mchawi, nimuone kwa umbo lake asili. Bila shaka huyo mchawi utamjua na utamfahamu. Kwa maana Yesu alisema adui wa mtu ni yule mtu wa karibu. Utashangaa kwamba ni shangazi yako, ni yule anko yako ambaye anakuleteanga vitu shuleni, yule ambaye anakupea zawadi zawadi hivyo, ndio huyo huyo. Adui wa mtu ni mtu yule wa nyumbani kwake. Usipuuze ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Barikiwa.